Nilikuwa nikisema ya kwamba Mwenyezi Mungu anatenda na anaweza. Kwa hivyo nataka nijifunze na wewe mambo machache sana siku hii ya leo, na mke wangu ameweza kuzungumza kwenye kitabu cha Yakobo, na Biblia ikasema kwamba Mungu akasema ya kwamba mtu yeyote anayemuomba na ako na nia mbili hatapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pointi kubwa sana kwa watu wote, ya kwamba ina maana kubwa ya kwamba unapoenda kanisani, unapompokea Kristo, unafaa uwe na nia moja ili upate kile ambacho Mungu alikusudia kukupatia kwa maisha yako. Watu wanaobarikiwa na watu wanaopata, watu wanaosimama imara ni watu wanaomcha Mungu na nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo nataka mimi kuongea kuhusu mtu naye ambaye anaitwa Yakobo na watoto wake. Nataka ninene na wewe tujue Yakobo alikuwa na watoto wangapi, na Yakobo huyu alikuwa na wanawake wangapi, na Yakobo huyu alizaa watoto wangapi, na kati ya watoto hao wote hao wanawake wenye alikuwa nao, hao watoto walibarikiwa wote ama kuna wale waliobarikiwa na wengine Mungu hakuwabariki, na wale Mungu alibariki walilea hao wenye hawakubarikiwa ama hawakuwalea? Tujue huyu mwenye alibarikiwa alikuwa na roho mbaya na wale watoto mandugu zake wenye hawakubarikiwa, ama alikuwa na roho nzuri. Na tujifunze pia kujua hawa mandugu zake walipojua ya kwamba huyu ndugu yao amebarikiwa, walikuwa na wivu na yeye ama hawakuwa na wivu naye? Kwa hivyo nataka leo niweke hii kitu kwa akili yako, ujue vile unafaa kuishi na ndugu zako kule nyumbani, ujue vile unafaa kuishi na sista zako kule nyumbani, ujue vile unafaa kuishi na watoto wako, na ujue pia funzo la mwisho ni mtoto yupi ambaye huwa anabarikiwa anaposonga karibu na wazazi, ama akisonga karibu na wazazi habarikiwi, ama ni kipi ambacho unastahili kufanya mbele ya wazazi wako ili Mungu akubariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naomba unipe muda mchache sana nipitepite kwa hii mambo kwa ufupi, sitafafanua kiurefu kabisa, nitafupisha fupisha nikupe message. Mwanzo 35 mlango wa 23. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.